Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Weka utam lady, kabla kuja kucha my lady, hizo bingili bingili mpaka chini, nakupa pingili bafuni kabatini.
Baby kachiri, kachiri, kachiri saga. Slow down, give me beef burger.
Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel yetu? Shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi. Karibu tena kwa mara nyingine. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Konde Boy, Konde Nyerere, Konde Jeshi, Tembo mwenyewe. I say Tembo ameachia kichupa cha ngoma yake ambayo inaitwa Fall in Love. Ameiachia siku ya leo na ndani tu ya dakika 45 toka alipoiachia, nilipoicheki nilikuta imetazamwa zaidi ya mara 37,000, na maanisha 37K katika YouTube channel yake ambayo anatumia Harmonize, na ni kitu kikubwa sana. Ndani ya dakika 45 viewers wamekuwa wengi hatari namna ambavyo wameenda kuitazama. Sasa nikasema si mbaya nije tupige story mbili tatu kuhusiana na video yake, zawe ambavyo inaonekana, ubora, namna ambavyo watu wamekuwa wakiuzungumzia, mabadiliko ya Harmonize katika video hiyo. Tukitoka katika video yake ya mwisho ambayo alitoa inaitwa Bedroom, katika hii video ya Fall in Love kuna kitu gani cha tofauti ambacho watu walitamani kukiona wamekiona. So nikasema si mbaya nije tupige story mbili tatu. Kuna mengi ambayo yafahamu, sisi tumeyaona kwa jicho la tatu. Hii ni sehemu pekee ya wewe kuweza kujua kwamba kuna kitu gani ambacho kimehusika, ulikuwa hata ukijui. Wewe ulikuwa ukitazama video tu, lakini wajuzi wa mambo tukija hapa tumeshakifahamu tayari, na ndio sababu ambayo unatufanya uendelee kutufuatilia kwa ajili ya kukujuza kile ambacho ni zaidi ya ambacho umekiona. So video ameiachia inaitwa Fall in Love na ni video ya tatu, tuseme ni video ya ngoma yake ya tatu katika ile albamu yake ya Afro East 2020 ambayo ina ngoma 18. Kama ambavyo unafahamu, ilikuwa ni tarehe 14 mwezi wa tatu ambapo aliweza kulaunch ile albamu yake ambayo inakwenda kwa jina la Afro East 2020, na ni albamu yenye ngoma 18, lakini ngoma moja ilifutwa kutokana na sababu za hatimiliki. Kama unakumbuka, ni ngoma ambayo alikuwa amemshirikisha Burna Boy, alikopi kutoka kwa marehemu Papa Wemba, kwa hiyo ilifutwa. Sasa hii ngoma ambayo ameiachia video yake leo inaitwa Fall in Love, ni ngoma ya tatu katika albamu yake yenye ngoma 18, na amekuwa akiachia video moja moja. Nakumbuka kuna siku alisema kwamba atakuwa anaachia taratibu, ni nyingi sana, hawezi kuzimaliza leo kama ambavyo unafahamu. Na video hii imeshutiwa kule Afrika Kusini na director ambaye ameshoot video hii anaitwa Justin Campos. Ni miongoni mwa madirector wazuri sana ambao amekuwa akishoot video za wasanii tofauti tofauti, hasa kutoka hapa hapa nchini Tanzania. Video nyingi sana za Diamond Platnumz alikuwa anashoot huyu jamaa. Before hajakutana na Ken alikuwa akishoot na madirector tofauti tofauti. Amewahi kushoot na Hanscana, lakini pia amewahi kushoot na Justin Campos kwa upande wa Diamond Platnumz. Sasa na Harmonize pia sio video yake ya kwanza kushoot na director huyo. Amewahi kushoot kipindi yupo Wasafi, lakini kwa sasa akaona amrejee tena, labda anaweza kumtolea video kali. Na ni kweli video imekuwa kali sana. Tukianza kwa kuitazama video tu pale inapoanza, amepanda ndinga fulani kali, yani gari fulani hivi yenye hadhi zake. Kuna mtu mmoja kana ananitania ananiambia, gari nyekundu hata haipendezi. Wewe sasa gari nyekundu haipendezi, unataka gari ya rangi gani? Sababu kwanza mwenyewe amevaa kikoti chake chekundu. Sasa kwa anataka amechishe na Makonde kwa kumechisha, anamechisha mpaka socks. Umeona eh? Ni kama kuna sehemu fulani alikuwa anaenda, alafu ikafika sehemu gari yake ikagoma, akawa anaitazama, kuja kutazama akaona kama kuna tatizo fulani ambalo lipo katika gari. Kwa hiyo kwa mazingira ya kule ambapo alikuwa anashutia, kunakuwa kuna sehemu ambapo unaweza ukasogea ukapiga simu, alafu unakuwa unapigia kama mafundi. Yaani ni utaratibu ambao upo katika nchi za wenzetu. Alafu unaweza kushangaa pale pale ulipo fundi anatokea anakuja kukutengenezea gari yako. Ndicho ambacho kinaonekana katika ile video. So the time ambapo alipokuwa akipiga simu akatokea mrembo fulani mkali. Sijajua yule video vixen ni wa wapi kiukweli, sijajua ametokea nchi gani, ni Mtanzania, sijafuatilia vizuri, lakini nimemuona mtoto fulani mkali, ana kiumbo fulani cha kuvutia. And by the way pia ana tattoo, lakini kuna mtu mmoja amenichekesha akaniambia tattoo zake sio za kuchafua mwili kama tattoo za video vixen wa kwenye Bedroom, Nicole Jobin. Kama unakumbuka Nicole ana matattoo mengi, lakini yule dada ana tattoo mbili tu, moja ipo kwenye ziwa hapa katikati, nyingine ipo mkononi, katattoo fulani kadogo, alafu sio matatu yale makubwa. Umeona akawa anazungumza sana udada, anamfuatafuata ile kama Anarusha maneno, si unajua tena mambo za wanaume, kuelewa sijui nini vile umependeza, uko so sweet, sijui vitu kaa hizo. So baada ya pale kama walielewana hivi, alafu wakaanza and then mahusiano. Ndio video ilivyo. Ame fall in love kwa mtoto fulani mkali mzuri, na kuna baadhi ya shots ambazo zimeonekana mle ndani, watu wakawa wanazifananisha na video yake ya Niambie ambayo aliimba na Jacqueline Wolper enzile akiwa Wasafi. Kama unakumbuka aliwahi kutoa video inaitwa Niambie ambayo alishoot na Jacqueline Wolper. Kuna baadhi ya shots zinafanana, hiyo sehemu ambayo unaona kama wanacheza nini ile mpira pale, namna ambavyo alivyo ni ukitazama video ambayo alishoot na Jacqueline Wolper utaona hiyo sehemu kama hiyo ni kama vile imewahi kutokea katika video yake ambayo imepita miaka ya nyuma huko, lakini hiyo sehemu ambapo kama wanabembea fulani na yule mdada pia ilionekana katika video hiyo hiyo ambayo alishoot na Jacqueline Wolper. Kwa kuna baadhi ya watu wanasema kwamba kuna baadhi ya shot kama zimerudiwa katika video zake zilizopita, lakini zile ambavyo anaanza pia hata video inavyoanza ni kama vile alikuwa akisikiliza Bedroom. Umeona, ni kama vile alikuwa akisikiliza Bedroom akiwa kwenye gari huku anaimba, mwisho wa siku ndo akakutana na mdada mkali wakaanza ku fall in love. Na kuna baadhi ya vitu vimeonekana kubadilika hasa katika upande wa mavazi. Wanasema sasa hivi Harmonize ameanza kutupia vitu ambavyo watu walikuwa wanavitaka. Unajua Harmonize hapa katikati video zake watu walikuwa wanazichukulia poa, namna ambavyo madirector walikuwa wakimshutia kawaida sana. Yeye kikubwa tu amedeliver message katika jamii, video imetoka, lakini zilikuwa kuna baadhi ya ubora hauonekani. Umeona? Sasa kitu kingine ambacho kimeonekana ni mavazi. Amependeza, yani kwenye kupendeza amependeza mle ndani, amevaa mavazi kuendana na sehemu ambapo alipo. Alivyokuwa akiendesha gari unaona namna gani ambapo amevaa, walivyokuwa wakicheza mpira pale, walivyokuwa wakibembea. Yani ni kitu fulani ambacho watu wamekipenda katika mabadiliko ya Harmonize, tofauti na video zake zingine ambazo zilitoka huko nyuma. Tuliona hata kwenye video ya Ibra ya One Night Stand namna ambavyo alishoot Anskana, lakini namna ambavyo ilikuwa tofauti hata na ilivyokuwa Bedroom. Utofauti umeanza kuonekana katika baadhi ya video zake, na hicho ndo kitu ambacho watu walikuwa wanakitaka. Sio unakuwa unatoa audio kali, lakini ukienda kwenye upande wa video haiwi nzuri, yani hainogi. Hiyo kitu watu walikuwa inawakata sana. Lakini kitu kingine ambacho kimeonekana pale ni beats imetaka kufanana na ngoma ya Marioo inaitwa Unanikosha. Hiyo pia ni miongoni mwa vitu ambavyo vimeonekana. Sasa tunafahamu ngoma ya Marioo imetoka tu juzi kati hapa, haina muda mrefu sana, na Harmonize amelaunch album yake ni kama takriban miezi miwili iliyopita, tunaelekea mwezi wa tatu. Kwa hiyo watu wanasema kwamba yaweza kuwa pia Marioo ndo walikubaliana labda kukopiana au kitu gani, lakini ukizisikiliza beat namna ambavyo inaenda ya Fall in Love na ile beat ya Marioo Unanikosha, unaona kabisa kama kuna mfanano fulani hivi kidogo. Kwa hiyo haijajulikana ni nani ambaye labda alizungumza na mwenzie, kama ambavyo unafahamu ni washikaji, na siku za hapo nyuma tumekuwa tukiwaona pamoja mara nyingi, hata katika zile show zake za Sayona Twist za Harmonize tulikuwa tunamuona Marioo na perform mikoa yote ambayo walienda, lakini pia walituambia kwamba kuna ngoma ambayo inaweza kuja kutoka kati ya Marioo na Harmonize. Kwa hiyo hili ni kama jambo ambalo kawaida sana, kwa sababu watu kama mnakuwa mna hang pamoja, mtu anaweza kaelewa beat yako akapita nayo. Lakini kitu kingine ambacho kimeonekana pale ndani ni the way ambavyo Harmonize anacheza, anafanya nini, ni kitu kizuri sana, ngoma imeeleweka. Na nimepitia baadhi ya comment za mashabiki, wengi wao wanasema yes, Harmonize ameanza kukua. Yani Harmonize ni mkubwa, lakini kuna muda anajifanya kama mtoto, kwa mujibu wa mashabiki wanasema. Yani unakuta muda mwingine ni yani haonekani kama vile kuachia vitu vikali. Kwa hiyo wanasema kupitia video hii pia kuna utofauti mkubwa ambao wameuona. Ukichukua Fall in Love ukachukua na Bedroom ambayo imetoka takriban kama miezi miwili, utaona pia kuna utofauti gani ambao unazungumzika hapo ndani. Watu wanasema hii imekuwa kali zaidi ya Bedroom. Kwa hiyo watu wanataka kinapotoka hichi kinachokuja kizidi kile kilichotoka siku za nyuma, ndicho hicho ambacho watu wanakuwa wanatamani. Kwa hiyo wanasema ni kweli video imetendewa haki, na sijui sababu labda imeshutiwa na director mkongwe Justin Campos, ni miongoni mwa madirector wazuri sana, na tunafahamu ameshoot video nyingi sana za Watanzania, za wasanii wa Tanzania, miongoni mwao ni Diamond, Alikiba, wengi wengi wameshoot. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba labda ubora pia wa director unachangia video kuwa kali. Kwa hiyo hivyo Harmonize amefanya kitu kizuri kwa mujibu wa mashabiki zake. Nilihitaji kupata mtazamo wako pia kutoka kwako, wewe unaizungumziaje video Fall in Love? Wewe umeionaje? Kwa sababu wengi nimeona wanaisifia, hasa comment kule katika YouTube channel yake watu wanaisifia mno, Instagram ambapo ameshare watu wanaisifia mno. Ndani ya muda mfupi imepata views wengi, sababu ndani ya dakika 45 tu kupata views 37,000 si kitu kidogo. Watu wanaweka video hii hata siku tatu kufikisha watu 30,000 na kwa mtihani. Kwa hiyo kwa msanii kama yeye ni kawaida sana, lakini ni kitu kikubwa pia namna gani ambavyo watu wanakuwa wameikubali ngoma, wameipokea kwa namna ya tofauti sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeonekana katika video ya Harmonize. Wengine wanasema Harmonize naye anapenda penda kuvaa makoti makoti, naye apunguze kuvaa makoti. Si unajua tena kizuri hakikosi kasoro. Kwenye kusifia watasifia, kwenye kutoa dosari watatia dosari zao, lakini kubwa zaidi video imeonekana kuwa kali, imeonekana kuwa nzuri na baadhi ya watu wameikubali.
Tupe maoni yako kwa upande wako, unaizungumziaje video Fall in Love ya Harmonize? And then drop your comments, mimi nitapita nayo. Mimi naitwa Fatma. Big shout out kwa wote ambao mnaendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu. Asante kwa wewe ambaye umeweza kusubscribe, na kama bado hujafanya hivyo ni kuombe uweze kubonyeza neno subscribe, kisha ubonyeze alama ya kengele itakayotokea. Utakuwa umetisha zaidi, kwani utakuwa umekuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.